Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo mimi nimewapikia kashata za ufuta nzuri kama unavyoziona, ziko crunch na ni tamu sana. Kuwa na mimi uangalie namna ya kupika kashata za ufuta tamu na ni nzuri kama hizi unavyoziona hapa. Kama hujawahi kusubscribe katika chaneli yangu, usipitwe na neno lililoandikwa subscribe na itakuja kengele, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na kupostia. Basi leo tuna vitu viwili tu, tuna ufuta na tuna sukari, vitu ambavyo tutakavyotumia kupika hizi kashata zetu za ufuta. Simple kabisa. Unachotakiwa kufanya, utachukua frampeni yako ama sufuria yako, utaweka vikombe viwili vya ufuta kama unavyoona mimi hapo naweka. Unaweza kupika kwenye sufuria ama ukapika kwenye chombo chako chochote. Halafu utakachoendelea kufanya, utauchukua ufuta wako, utauweka jikoni, utaweka moto mdogo wa mwisho kabisa, utafanya kama kuukaanza moto, yani kuupika moto mdogo mdogo ili uweze yani ukisha kuupika kama hivyo, ufuta wako utashikana na utakuwa mzuri kama ulivyoona ule wa kwangu ama utakavyouona utakavyokuwa. Utafanya hivyo kwa dakika 2 mpaka 3 tu, ili mradi uchanganye na kuupika moto mdogo mdogo. Ukiweka moto mkubwa utaungua ufuta wako. Basi unaona uko mmoja mmoja na tayari hapo umekaanzika vizuri ama umepikika vizuri ufuta wako utakuwa kama hivi unavyoona mimi nimeufanya hapo wa kwangu. Baada ya hapo sasa utachukua sufuria yako ama frying pan yako, utaweka kikombe kimoja cha sukari kama unavyoona mimi hapo nimefanya. Halafu utaweka jikoni, utaweka moto mdogo mdogo vile vile, usiweke moto mkubwa. Kwa hiyo utahakikisha mpaka sukari yako inayayuka yote kabisa kabisa, yani haina mabujebuje, haina madonge donge, ndiyo utaanza kupika ule ufuta wako. Angalia namna sukari yako inavyotakiwa kuwa. Utafanya kidogo kidogo, ukiweka moto mkubwa sukari itaungua. Kwa hiyo moto wako utakuwa ni mdogo mdogo na utaipika taratibu mpaka utahakikisha yote imetoka yale madonge, itakuwa kama hivi unavyoiona ya kwangu nilivyoipika hapo. Baada hapo, moto huo huo mdogo mdogo utatia ule ufuta wako na utauchanganya vizuri ushikane na kuupika kwa moto mdogo mdogo kwa dakika 2 mpaka 3 tu. Utauchanganya hivyo unavyoona mimi na uchanganya hapo. Uhakikishe umechanganyika wote vizuri, ile sukari imeingia vizuri pamoja na ule ufuta. Fuatilia vipimo vizuri, utapata ufuta wako ambao uko vizuri, hauna masukari mengi sana wala hauna nani hii, yani umeshikana vizuri. Unachotakiwa kufanya, utatafuta sehemu yako ya kuwekea ule ufuta utakapokuwa tayari. Aidha kama hapo kwenye meza ama kwenye sinia, utapaka mafuta kwanza, ueneze mafuta, halafu utamimina ule ufuta wako wa kashata unaokusudia kufanya kama hivyo. Sasa hapo utachukua kifimbo cha chapati, utaweka vizuri kabisa kama hivyo unavyoona mimi, utaupanga vizuri na utaweka, na hapo mbio mbio utaanza kukata mistari yako ya kashata. Inategemea unataka kashata ziwe kubwa kama za kwangu, ukitaka ziwe ndogo ndogo, wewe mwenyewe utakavyopenda. Lakini kabla hazijakauka hapo, unaweka mistari na kuanza kuzikata kabisa kidogo kidogo. Umeona eh? Hazitakiwi nini hii sana, alafu baadaye ndo utatia kisu kwa chini, utazichomoa kama unavyoona hiyo ya kwangu ninayokuonyesha. Mashallah, imeshikana vizuri ule ufuta. Ukifata hivi nilivyofanya, utapata kashata zako za ufuta zitakuwa nzuri kama hivi, na unaweza kufanya za biashara, ukafanya resipi yangu kama hii, lakini ukakata kwa staili ambayo mwenyewe unapenda. Ni nzuri sana kama unavyoziona, mashallah, zimeshikana na ziko crunchy na zimekauka vizuri kama unavyoziona. Tuangalie basi ziko vipi. Kama unavyoona hapo, Kashata yetu ipo tayari, mashallah mashallah, ni nzuri sana na ni tamu sana na iko crunch. Angalia namna ya kuikata ikashata jinsi ilivyokuwa imeshikana. Umeona eh? Basi pika ufuta wako kwa namna hii. Basi kama utakuwa umependa usiache kusubscribe katika chaneli yangu na usiache kunifollow Instagram, naitwa Asha Yummy, na kashata zako zitakuwa nzuri kama hizi. Shukrani sana wapenzi wa Asha Yummy.